Karibu kwenye dimba la Stade Linite hapa mjini Victoria, kisiwani Mahe hapa nchini Shelisheli. Moja kwa moja ni mpambano kati ya wenyeji St. Louis, mabingwa wa visiwa hivi vya Shelisheli, ambao wanakuja kutandika mpambano mkali hapa baina yao na Yanga Afrika kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua za mwanzoni kabisa hizi, ambapo timu hizi zimekwisha toshana nguvu katika mchezo wa kwanza uliochezwa Dar es Salaam Jumamosi iliyopita, na hivi leo sasa wanarejeana hapa ili kuweza kutafuta nani ataweza kusonga mbele katika hatua hii.
Madam Sport and Mr.
Yanga wakiwa wanaongoza kwa goli moja lililofungwa katika mchezo wa kwanza pale Dar es Salaam, uwanja wa Taifa, na hivi leo St.
From the Tanzanian Football Federation to the fans, ladies and gentlemen.
Louis wao watakuwa na jukumu zito la kupambana ili kuhakikisha
Can I recognize
wanarudisha lile goli na pengine kupata ushindi, wakati Yanga wao wanatafuta sare tu ama ushindi mwingine wa kushindilia ili kujihakikishia kusonga mbele.
assist to the mark of the Champions League of the Cup between Saint Louis and Young African from Tanzania. So we ask the national team to be presenting
Na mshindi wa mpambano huu kati ya St. Louis na Young Africans atacheza na timu ya kule Botswana Township Rolling na ama El Merreikh ya kule Sudan, ambao nao wanacheza hivi leo pia.
of Saint Louis is represented by his Mr. David Safwan, Mr. Hussein of Saint Louis
Refari ni Ando Fetra Rakoto Joana. Hatari kweli kweli, lakini tutafika. Yanga wanasalimiana na St. Louis kwenye dimba hili. Uwanja wao mzuri mzuri hivi na umejengwa mwaka 1993 ukipisha nafasi ya uwanja ule wa Uhuru, wao wanaita ni Independence Stadium. Waamuzi ndio hao wakiwa na mwamuzi mwenyewe Ando Fetra Rakoto Joana akiwa na Lionel Hasinja Roswana Andri Nangatenana leo, na wengine ni Pierre Jean ama niseme Jean Pierre. Lineup ndio hiyo, ingizo hilo Rostan Jehu yuko pale, ndio goalkeeper. Ingizo lenyewe Rostan Youth Jehu, na wachezaji vijana Gadiel Michael na hali kadhalika Hassan Hamis Kesi ndio watakaokuwa wakilinda ama wakikaa pembeni mwa kukamilisha ule ulinzi.
Good luck to both teams.
Pale kati kati yupo Kevin Yondani na mkongwe mwenzie Nadir Harubali Upapa ambaye ni team captain. Naam, St. Louis sasa hawa lineup yao haina mabadiliko yoyote ya msingi sana, isipokuwa tu kuna ingizo jipya mahala ambapo namuona Marvin Mathio mwenye jezi nambari 7 yule, yeye huyu kama unakumbuka vizuri kule Dar es Salaam aliingia kipindi cha pili baada ya mchezaji ambaye alikuwemo mwanzo kuumia, lakini wengine wote hao wamo, huyu Marvin. Na mpira umeanza hapa uwanja wa Stade Linite. Mimi ni Barwan Muhuza kwa kuletea maelezo haya moja kwa moja, ikiwa ni mpambano wa kutafuta tiketi ya kusaka ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ni CAF Champions League. Uwanja huu hauna tofauti kubwa sana na uwanja wa Uhuru kwa maana ile pitch ama ile eneo lake la kuchezea. Watazamaji ni wachache kabisa uwanjani hapa. Weka kwenye kidari lakini imekataa. Foul Manuel Martin. Haraka haraka Yanga ameanza, weka mpira ndani kule, gonga kichwa kule, cheza maridadi kabisa goalkeeper Michel Ramon Mbiso. Ilikuwa nzuri ile, ilichonga kasukuma kwa kichwa, lakini goalkeeper Michel akawa ameona. Steve. Sasa anakwenda Elia Tambu. Tembu. Kalhal. Elia. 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 No. Ilikuwa nafasi nzuri ya kuweza kurudisha lile goli endapo angejipanga sawa sawa, lakini Kujichelewesha kwingi kwa Elia Tambu akasababisha walinzi wa Yanga wakajaa langoni na ikawa ngumu tena kupenya. Maridadi sasa Harriet Steve kwa kasi, Carl Hall ampenyezea tena Steve Henriette, weka ndani kule, ana nini ile kona inachongwa kuelekeza kwenye lango la timu ya Yanga. Ilikuwa nzuri ile alimimina yule Harriet Steve, lakini goalkeeper anawaambia kaeni sawa sawa. Mpira mrefu kweli kweli, hauna faida. Shishimbi Papi wekea maridadi kule sasa, huku Matthew Marvin awekwa chini, foul ni foul, utapelekwa mpira kwenye lango la timu ya Yanga. Dakika zimekatika hizo ni 27. Jiweka sawa sawa, 1 2 3, peleka mpira mrefu kule, unagongwa kichwa, kamata vizuri goalkeeper kule, mchezo wa madhambi. Refa anasema mlimgusa mkampapasa papasa goalkeeper Youth Star Louis. Tazama goalkeeper alipokwenda kupambana na ule mpira, alijitahidi tu, maana ulikwisha tua tena kwenye mgongo wa Elia Tambu. Kesi kwa kasi kabisa, piga chenga, weka pasi ndefu kule, ina mimino kiki kona. No. Ile ingekuwa nzuri sana. Gadiel Michael aliutuliza maridadi na akaumimina, lakini kafika mahala ambapo haikustahili. Mwachia Ibrahim Ajib, pasi fupi, anamimina ndani, magongwa tena kule, bado umetoka nje, amewekewa kule offside. Gadiel Michael offside, yuko chini Migomba, misuli imemkamata ama kitu gani hasa? Ndiyo timu ambayo miaka mingi imepita ilicheza na Pamba FC ya kule Mwanza ambayo sasa inacheza ligi daraja la kwanza. Anse wakapigwa goli 12. Mimi nilishuhudia ule mpambano pale CCM Kirumba, 12. Na baadaye mechi ya maredio hapa Shelisheli, Anse wakala goli 5 nyumbani kwao. Muzi mkongwe zaidi miongoni mwa hawa wenzi wote walioko hapa na wote wanatoka Madagascar. Hassan Hamis kwa kasi kubwa. Hassan apelekaje ule anaitwa Ibrahim Ajib Migomba. Hiki ndio nilikuwa nasema muda wote, hiki ndicho nilichokisema muda wote kwamba ukitia pressure tu hii timu inafungwa, lakini bado pressure ya Yanga ni ndogo sana, lakini angalau wanacheza kwa hesabu nzuri na wanakwenda kupumzika wakiwa na bao moja, Yanga moja, St. Louis bila. Ibrahim Ajib Migomba anausindikiza wavuni mpira ule uliopigwa cross nzuri safi maridadi na Hassan Hamis Kessy, full back right wa timu ya Yanga, ambaye hakufanya jizi alipopata ule mpira mrefu wa kutanguliziwa. St. Louis 1-0 na Yanga 1. Hassan Hamis, mpira mrefu kule, Rafael Daud, ah! Chupu chupu autie kambani, almanusura uweke kambani ule mpira. Alimchungulia vizuri goalkeeper, shabaha yake tu ndio iliyokuwa imekosekana, shabaha peke yake ndio imekosekana, lakini alimchungulia maridadi kabisa goalkeeper, alituliza akili zake, akatulia na yeye mwenyewe. Usuta Shishimbi Papi, hizi pasi za Yanga ndio naziona leo hivi, pasi safi. Kesi anapoteza nafasi, cheza vizuri goalkeeper kule. Ah! Yanga walipiga pasi Pasi za kuvutia mfululizo, pasi mtawalio, pasi nzuri za visigino. Poster na Degaje wangefunga na goli ingekuwa imekuwa safi zaidi. Sasa imepotea, na ni ile tu la kuwa sharp katika kumalizia kama shambulizi pale mbele. Bila shaka yoyote, huku ndio kunaitwa kumiss yule mshambuliaji wao Matata. Hatari kwenye lango la Yanga, kuwekwa mkwaju chini chini kule, cheza kuna kile unapamba huo umekwenda nje, utakuwa wa kurushwa. Kwa vyovyote vile nilikuwa nasema Yanga kwa mchezo huu wanaonekana wazi kumiss Obrey Chirwa na hata Amissi Tambwe. Steve tena wanajipanga, wanapeleka mashambulizi. Hatari kwenye lango la Yanga, anakwenda nao mpaka wapi? Mashabiki nao wanapiga mayowe, mashabiki wanapiga mayowe kushangaa Elisam alikuwa anakwenda wapi na ule mpira, manake alishapata hiyo nafasi. Elifa Tambu kajikuta mpira umeponyoka miguuni na kutangulia wenyewe kwa goalkeeper Youth Rostan. Kesi bado uko juu, naambiwa umecheza madhambi, utapigwa kuelekeza kwenye lango la timu ya Yanga. Aliingia kuchukua nafasi ya Marvin Rodi, gonga bado hatari kwenye lango la Yanga kule na kwenda nje. Goal kick. Carl Hall, mchezaji mrefu lakini hesabu zake pia amezipiga kwa urefu, mpira ukapaa juu ya lango lile la Yanga. Goalkeeper alipangua ule mpira vibaya ukarudi kule ndani, lakini alipodokoa ule mpira ukawa umedokoa kwa kasi sana ukaenda juu. Wekwa mpira mkubwa kule, bado kipa kaukosa ule mpira, gonga kichwa kwenda nje. Wachezaji wawili wako chini, Carl Hall na goalkeeper wote wako chini. Carl Hall na Youth Rostando wamekuwa wakigongana hapa. Hii ni mara ya pili wanakutana hewani na wanaumia, hata hawahangaiki kusema lolote, wanasubiri huduma ya kwanza haraka haraka, wanasikilizia maumivu kabisa makali kwenye maungo yao. Style ya kucheza muziki wa rumba, wekwa mpira mrefu kule, cheza vizuri Yusuf Rostan. Weka katikati, hatari kwenye lango la Yanga kule, kamata golikipa vizuri kabisa kule. Youth Rostan amemkatisha tamaa kabisa Elisam Tambu, lakini ndio inasema wamechangamka mwishoni mwishoni, dakika mbili hizi zimesalia. Jude gongwa kichwa ule mpira umekwenda nje. Tahir Malagasi huyu pia ni mtu kutoka Madagascar. Hakuna namna unaweza kusema ni rahisi sana, inataka ufanye mazoezi. Nimefanya mazoezi ya kutaja haya majina. Oh! Wanapata bao hapa, wanapata bao linawekwa wavuni na nahodha Bertrand anasukuma mpira kwa kichwa. Bertrand Esther, tazama vile ilivyokuwa, ni uzembe tu wa walinzi wa Yanga. Ile ni free header peke yake kabisa, peke yake anausukuma mpira ule wavuni na kusawazisha jijini Dar es Salaam. Umerushwa tayari. Jean Paul Rodi, mwamuzi anasema endelea na mpira. Naam, filimbi ya kumaliza mpambano inamalizika na Yanga wanasonga mbele. Yanga.
Anapata tiketi ya kusonga mbele katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kupata ushindi wa jumla wa magoli 2-1. Yanga wanasonga mbele baada ya kupata ushindi wa magoli 2-1, bao moja likifungwa kule Dar es Salaam na bao lingine likifungwa hapa mjini Victoria Mahe, na mwamuzi Ando Fetra Rakoto Joana anapeana mkono na wachezaji wa timu zote mbili, wanamwambia asante sana, mambo yamekwenda vizuri. Wala wa St. Louis wakisema merci beaucoup.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.